Mistari juu ya kuitisha baraka. Hagai mlango wa 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 2. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Mstari wa 3. Kitabu cha Methali mlango wa 13 mstari wa 22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi mlango wa 37 mstari wa 25. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mstari wa 5. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33, 34. Mstari wa 33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, na hao yote mtazidishiwa. Mstari wa 34. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Mstari wa 6. Kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 7. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mstari wa 8. Katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mstari wa 9. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Mstari wa 10. Kitabu cha Zaburi mlango wa 24 na mstari wa kwanza. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wakaiba. Mstari wa 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Mstari wa 12. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 na mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kwa katika mstari wa 13. Mstari wa 13. Kitabu cha Luka mlango wa 10 na mstari wa 2.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mstari wa 14, kitabu cha Mithali 11:21. Asitegemeaye mali zake ataanguka. Mstari wa 15, kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa pili. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake.